Karibu tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yetu ya TUCASA KCMC, na leo tena katika studio zetu tunakuja na somo jingine la Kesha la Asubuhi. Na kabla ya kuendelea mbele, tufunge macho tupate kuomba. Yesu Kristo, tunakualika katika masomo hayo kapate kutufundisha. Ni katika jina lako Yesu, amina. Fungu la leo linatoka katika Zaburi 16 mstari wa 11, nalo linasema, utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Somo la leo lina kichwa kinachosema utukufu wa ulimwengu wa milele. Utukufu wa ulimwengu wa milele ulifunuliwa mbele yangu. Nataka niwaambie kuwa mbingu ni nzuri kuipata. Inatakiwa kuwa ndiyo shabaha ya maisha yako, kujiweka mwenyewe katika ushirika pamoja na waliokombolewa, malaika watakatifu na Yesu, mkombozi wa ulimwengu. Kama tungekuwa na upeo mmoja tu wa macho kwenye mji wa mbinguni, hatungetamani tena kuishi katika dunia hii. Kuna mandhari za kupendeza duniani, na ninafurahia kutazama nchi pana yenye kupendeza kwa asili. Ninayahusisha na Muumbaji. Lakini ninafahamu kuwa kama ninampenda Mungu na kuzishika amri zake, kuna utukufu mkuu unaozidi kuongezeka na wa milele uliowekwa mbinguni kwa ajili yangu. Dunia hii itakapokuwa imesafishwa kwa moto, ndipo itakuwa nzuri zaidi. Nyasi zitakuwa kijani kilicho hai na hazitanyauka. Pale kutakuwa na waridi na yungiyungi na aina zote za maua. Hayatapata ugonjwa au kupasuka au kupoteza uzuri na harufu yake. Simba ambayo hapa tunamuota na kumuogopa, wakati huo atalala na mwanambuzi, na kila kitu katika nchi mpya kitakuwa amani na upatanifu. Miti ya nchi mpya itakuwa minyofu na mirefu isiyo na ulemavu. Watakatifu watakuwa na taji za utukufu vichwani mwao na vinubi vya dhahabu mikononi mwao. Watavipiga vinubi vya dhahabu na kuimba upendo wa ukombozi na kutoa sauti tamu kwa Mungu. Majaribu na mateso yao ya zamani yatasahuliwa na kupotea katikati ya utukufu wa nchi mpya. Hebu vyote vilivyo vizuri katika makazi yetu ya duniani vitukumbushe juu ya mto wa bilauri na mashamba ya kijani, miti inayoyumbayumba na chemichemi za maji ya uzima, jiji linalomeremeta na waimbaji wenye mavazi meupe, wale wa nyumbani kwetu mbinguni. Ule ulimwengu wenye uzuri ambao hapana msanii awezaye kuuchora na hapana ulimi wa mtu mwenye kupatwa na mauti uwezao kuuelezea. Hebu mawazo yako yapige picha ya makao ya waliookoka na kukumbuka kuwa yatakuwa na utukufu zaidi ya mawazo yako makini yawezavyo kufafanua. Lugha ya kibinadamu haiwezi kuelezea tuzo ya wenye haki. Itajulikana kwa wale tu watakaoitazama. Mungu akubariki sana kwa somo hili. Tukutane tena kesho kwa ajili ya somo lingine. Tusikilize dondoo inayofuata kwa ajili ya afya zetu. Ubarikiwe.
Lakini kwa sasa tuangalie vinywa vyetu, kwa nini vinakuwa na harufu hasa asubuhi au usiku tunapoamka? Ni kitu gani? Na hivyo vitu pia husababisha katika wakati wa mchana. Usiku tunapolala, midomo yetu huwa inatoa kiwango kidogo cha mate, na hivyo unyevunyevu unapungua katika midomo yetu, na mate kazi yake kubwa ni kusafisha vinywa vyetu. Lakini pia katika usiku huo, kwa sababu kunakuwa na kiwango kidogo sana cha unyevunyevu na mate ya kusafishia midomo yetu, na hivyo hatumezi mate wala hatuyatemi, na huwa ni kidogo ili kuua vijidudu na bakteria walioko katika midomo yetu. Hivyo huwa kunazalishwa kiwango kikubwa cha uozo. Kwa namna gani? Kwa wakati mwingi watu huwa tunakula bila kusafisha vizuri vinywa vyetu, na kunakuwa na mabaki mengi ya chakula katika vinywa vyetu, na bakteria hawa wanaokuwepo katika vinywa vyetu wanafanya kazi kubwa, ambapo kazi hiyo ni kuvivunja vunja, na mabaki haya yanapovunjwa vunjwa yanatengeneza harufu mbaya, na harufu hizi ni za aina za salfa.
Kuna hydrogen sulfide pamoja na methyl mercaptan. Hizo ni aina za hewa. Lakini pia tunakuta kuna aina nyingine za hewa ambazo zinajengwa katika polyamines. Mfano, kuna cadaverine ambazo zote zinapotolewa katika vinywa vyetu kwa kulingana na uozo ambao siku hiyo umevunjwa, unaleta harufu mbaya ya kinywa. Unaweza ukagundua unashindwa kufanya mambo mengi kwa sababu unaogopa ukiongea tu harufu inakuwa ni mbaya. Na je, ni sababu nzuri ya wewe kutoshirikiana na wenzako? Dalili kadhaa ambazo zinaweza kukuonyesha kwamba una matatizo ya kinywa ni pamoja na fizi zako kuwa zimevimba. Na kuacha tu kuvimba, pia zinakuwa ukizigusa kidogo tu ni zimevimba, ni nyekundu, lakini ukizigusa kidogo tu zinatoa damu. Kuachana na hiyo, kuna fizi zingine ambazo zinaenda mbali hadi kutoa usaha na mambo mengine kadhaa ambayo fizi zinaweza zikauma kwa maumivu makali. Lakini kuna magonjwa ya koo. Ni moja ya dalili ambazo ukiziangalia, ukizitazama, unaweza kugundua hata kabla sijakuonyesha njia ya kujipima mwenyewe, unaweza kugundua ninaweza nikawa na matatizo ya kinywa. Kuna matatizo ambayo katika koo unakuta kuna kikohozi ambacho hakiishi, na kikohozi hiki kinatoa makohozi kwa muda mrefu. Kwa hiyo unajikuta kila wakati unapotoa ndivyo hata ule uchafu na bakteria wanaendelea kufanya kazi kubwa ambazo zinasababisha uozo katika vinywa vyetu. Lakini sio tu katika matatizo ya koo, lakini hata katika pua zetu.